Tukielekea huko Ulaya Magharibi ni kwamba Urusi yaendeleza mashambulizi makali dhidi ya Ukraine. Wakati huu Urusi ni kama vile imeamua kufanya mashambulizi na inaendelea kuteka maeneo zaidi huko katika mashariki mwa Ukraine. Jeshi la Urusi limesema siku ya Jumapili kuwa limechukua udhibiti wa vijiji viwili mashariki mwa Ukraine, cha Pidubni ambacho kipo katika mkoa wa Donetsk na Sobolivka katika mkoa wa Kharkiv. Eneo la Kharkiv kimsingi lilikuwa halijatekwa na Warusi, lakini linaonekana litakuwa chini ya mamlaka ya Warusi. Ukraine haijatoa tamko rasmi kuhusu madai hayo ya Moscow kwa zaidi ya mwaka mmoja. Urusi imekuwa ikisonga mbele taratibu katika mstari wa mbele ikitumia faida yake dhidi ya wanajeshi wa Ukraine waliodhoofika kwa idadi na rasilimali. Eneo la Pidni kilichukuliwa kikiwa na wakazi takribani 500 kabla ya vita. Kiko umbali wa kilomita 7 kutoka mkoa wa Dnipropetrovsk, wakati Sobolivka lipo karibu na mkoa wa Kupiansk. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, wanajeshi hao wameyakomboa maeneo hayo iliyoyataja kwa kutumia tahajia za Kirusi. Ripoti ya taasisi ya utafiti wa kivita ya Marekani ISW inaonyesha kuwa mafanikio ya Urusi mwezi Juni yalikuwa makubwa zaidi tangu Novemba mwaka uliopita. Hata hivyo, Warusi wameamua kufanya mashambulizi makali kwa kutumia makombora pamoja na ndege zisizokuwa na rubani. Wakati huo huo, serikali ya Marekani imesema kwamba itaendelea na kuipatia silaha nchi ya Ukraine, hasa katika silaha za kujilinda, kutokana na kile inachoamini kwamba ni mpango wa Urusi ambao kimsingi umeshindikana katika kutumia njia za amani ili kumaliza mzozo huo. Jambo muhimu ambalo rais wa Marekani wakati huo analiona, anafikiri kuendana na nyayo za mtangulizi wake Joe Biden ambazo awali alisema haziwezi kufanikiwa, na wakati huo anatumia hizo hizo. Lakini ikumbukwe mpango wa Urusi ni kumaliza vita hivi, na kwa mujibu wa taarifa ambayo iliwahi kutolewa na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Bwana Sergei Lavrov ni kwamba Urusi itatumia njia zozote kuhakikisha inakomboa maeneo yote ambayo yapo chini ya wa Ukraine, lakini pia ni yale maeneo ambayo ni katika mikoa mipya ya upande wa Donbas. Moja kati ya malengo ya Urusi katika operesheni yake ya kijeshi huko nchini Ukraine ni kuhakikisha kwamba utawala uliopo madarakani unaondoka. Nchi hiyo haiendelezi mashambulizi, lakini pia maeneo iliyoyatoa yanabakia ama kusalia chini ya mamlaka yake. Lakini Volodymyr Zelensky alimwambia rais wa Marekani Donald Trump kwamba ikiwa anahitaji madini adimu lazima aiokoe Donetsk ambayo ndio yenye madini hayo adimu, na ndicho ambacho kimemfanya rais wa Marekani Donald Trump kuonyesha wito wa kusambaza silaha kwa mara nyingine tena dhidi ya utawala wa Zelensky huko nchini Ukraine. Mtazamaji, endelea kuwa nasi na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili uweze kufahamu yanayojiri duniani kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kuyafahamu yanayojiri duniani.